Kwa sababu tumepata mfadhili wa hiki kijiji, yeye amezaliwa hapa, amesomea hapa Njukiri, anajua uchungu wote wa Njukiri, anajua mabaya na mazuri yote ya hapa, na amejikakamua kabisa akuja ajenge hii shule. Tafadhali naomba aruhusiwe, atusaidie sisi kama kijiji, akuje atuinue.
Sisi tulikuwa na shida kubwa sana ya hii shule. Mjumbe wetu hapa Manyatta constituency akikataa tujenge shule, na ndio sababu tuliita public participation, kwa sababu tulipoenda kuitisha barua huko mbele tulinyimwa barua, na zile institution ambazo zilifaa kupeana barua walikuwa wamepewa onyo kali ya kwamba wakipeana hizo barua mtu ataenda nyumbani. Kwa hivyo walikuwa na uoga, ndio maana tulichukua hiyo nafasi tukaamua wacha wananchi waamue, kwa sababu power belongs to the people.
People who hate development, people who want to stand on the way of development, people who discourage and want to stop every effort of development, they are like the mafias. So basically we are not alluding to one particular person as a human person, but as a person who stands in the way, on the way of development.
Shule ya Njukiri ilikuwa imefika mahali pa kwamba imeisha kiwatoto, walimu, hata buildings. Kwa miaka mingi hata hii shule haijakuwa ni renovation, hakuna junior secondary, performance imeenda chini. Kwa hivyo sisi kama wazazi tumekuwa na uchungu mwingi sana, tukijua kuna mtu fulani ama MP wetu wa Manyatta anapinga maendeleo, na ndipo maana tulikuwa tumekuja hapa Njukiri kwa fujo kumwambia ya kwamba sisi tulimpatia kura tukamwandika ili akaweze kusaidia wakaaji wa Njukiri ama watu wa Manyatta, lakini badala ya afanye hivyo, yeye anapinga maendeleo.
Tunachukua mwito na tunafurahia mwito wa rais wa Kenya kusema ya kwamba makampuni mbalimbali zisaidie katika ujenzi wa maendeleo katika vijiji ama mahali wako. Kwa hivyo hii maneno imefanywa na Eagle One hapa Njukiri leo naichukulia kwa njia ya kipekee na nahimiza Bwana Kagoto aendelee hivyo hivyo, manake huyo ndio mwito wa serikali kuanzia na rais mwenyewe. Na wale ambao wanaweza kuwa na shinda tofauti ama kuwa na maoni tofauti wanapaswa waelewe ya kwamba iko ni jukumu la kila Mkenya kuchangia katika ujenzi wa nchi yetu.